Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Yaqulu الشيخ بازمول حفظه الله: ومن تأمل كلام الشيخ الألباني في هذا المحل من التسجيل الصوتي فهم أنه يريد ذلك قطعا. Tuelezea jana raddi ya Sheikh Bazmul hafidhahullah anavyowarudi vijana wanaomfanyia taan na kumjeruhi Sheikh Al-Albani rahimahullah na kusema kwamba ana madhehebu ya irja. Kwa hiyo anaendelea kuwarudi Sheikh Bazmul hafidhahullah na kumtakasa Sheikh Al-Albani rahimahullah na madhehebu hiyo na itikadi hiyo ya irja. Anasema mwenye kufikiria vizuri maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah katika mahali hapa kutokana na rekodi yake ya sauti atafahamu kwamba Sheikh Al-Albani alikuwa akikusudia hivyo kwamba ni kusadiki maalumu, al-imanu tasdiqun makhsusun yadkhulu fihi al-amalu wal-qawlu. Alipofasiri imani katika sauti yake hiyo akasema al-imanu ni tasdiqun. Sasa hii ni kusadiki maalumu ambapo huingia katika kusadiki huko amali njema na kauli njema. Ndiyo makusudio ya Sheikh Albani kusema hivyo, kama alivyosema pia Sheikhul Islam kauli hiyo, kadhalika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahumallahu ta'ala. Thumma qal walau wa ala kulli halin aqul law sallamna annahu la yujadu fi kalamihi ma yubayinu annahu yuridu biqawlihi al-iman huwa at-tasdiq, yani tasdiqan makhsusan, fa innana naqulu hadha khata'un minhu rahimahullah fi at-ta'bir. Lau tungekubali, asema kwa kila hali nasema lau tungekubali kwamba la yujadu fi kalamihi ma yubayinu annahu yuridu biqawlihi al-iman huwa at-tasdiq, yani tasdiqan makhsusan. Lau tungekubali kuwa hayapatikani katika maneno yake yanayoweka wazi kuwa anakusudia kwa kauli yake al-iman huwa at-tasdiq, kuwa anakusudia kusadiki huko maalumu ambapo huingia amal na qaul. Tukikubali hivyo kwamba maneno yake hayakubainisha, fa innana naqulu, sisi tunasema hadha khata'un minhu rahimahullahu fi at-ta'bir, tunasema hilo ni kosa lake Sheikh Albani rahimahullah katika kuelezea, ni kosa, na binadamu haepukani na makosa. Kullu bani adama khata. Sheikh Albani si malaika wala si mtume, anapatia na kukosea kama maulama wengine, mwanaelewa? Anapatia na kukosea kama ilivyo kwa maulama wengine. Hakuna mwanachuoni ambaye hajakosea, hakuna huyo. Kwa hiyo ikipatikana kwamba hakuna ubainifu wa maneno yake kwamba anakusudia huku kusadiki maalumu ambapo huingia amal na qaul, tunasema hilo ni kosa lake Sheikh Albani rahimahullah katika kuelezea. Wasawabu fi hadha ma qarrarahu huwa nafsuhu fi mawatina ukhra, sawa ni yale aliyothibitisha mwenyewe Sheikh Albani katika sehemu nyingine, min kalamihi almaktubi walmasmu, kutokana na maneno yake yaliyoandikwa na yaliyosikiliwa. Amebainisha katika maneno yake sehemu nyingine, sio hiyo. Wa minhu, na ni katika hayo, ma awradtuhu fil bandi alawwali huna, niliyoelezea katika ile bandi ya kwanza, Alipomrudi na kufanya taaliq ya Imamu Tahawi katika taarifu yake ya iman, min anna al-imana tasdiqun fil qalbi wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. Hivi amebainisha na kufanya taaliq katika aliyoyasema al-Imamu Tahawi, akaelezea kwamba imani ni kusaddik katika moyo na kusema kwa ulimi na kufanya amali kwa viungo. Wallahu almuwaffiq. Khamisan, itlaquhu anna al-amala shartu kamalin fil imani. Katika tuhuma nyingine wanazomtuhumu Sheikh Albani rahimahullah kwamba ana aqida ya irja ni kusema kwake hivi kwamba amal ni sharti ya ukamilifu wa imani. Hizi amal tunazozifanya, sala, zaka, sadaqa, adhkar, hizi amal ni sharti ya ukamilifu wa imani. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, aqulu hadhihi alibara tuhimu anna al-amala laysa min al-imani. Msemo huu unafahamisha kwamba amal si katika imani, amali hizi tunazoifanya si katika imani. Wa anna al-imana yathbutu biduni amal, na kwamba imani inathubutu bila kufanya amali yoyote. Qal wa hadha laysa biqauli ahli sunna, hii si kauli ahli sunna, hii si kauli ahli sunna kwamba amali si katika iman na imani inathubutu bila amali yoyote. Hii si katika maneno ya ahli sunna. Qala walladhi yadhharu min siyaqi kalamihi rahimahullah annahu innama yuridu anna at-taqsira fi al-a'mali as-saliha la yubtilu al-iman. Inaodhihiri katika mpangilio wa maneno yake Sheikh Albani rahimahullah ni kwamba hakuna vingine, anakusudia kwamba kufanya uzembe katika amali njema hakubatilishi imani ya mtu. Yuridu anna at-taqsira fi al-a'mali as-saliha la yubtilu al-iman, anakusudia kwamba mtu akifanya uzembe katika amali njema haibatilishi hilo imani yake. Fahuwa yuridu bihadhihi al-ibara arradda ala alladhina yashtarituna lisihhati al-iman alla ya'mala ma'siya. Hii ni kwamba anakusudia kwa msemo huo kuwarudi wale wanaoweka sharti ya kusihi imani wasifanye maasi yoyote, anawarudi hao kwamba sharti ya kwamba mtu ni mumin asifanye maasi yoyote katika maasi ya Allah. Sasa Sheikh Albani alikuwa akiwarudi wenye itikadi hiyo, wa alla yaqa sahibuhu fi taksirin, na kwamba huyo mwenye iman asiingie katika uzembe wowote katika amali njema. La annahu yuridu anna al-imana yathbutu biduni amalin aslan, si kwamba yeye Sheikh Albani anakusudia kwamba imani inathubutu bila amali yoyote kabisa, hakusudii hivyo. Mwanielewa vizuri? Sheikh Albani hakusudii kwamba imani inathubutu bila kusali, bila kufunga, bila adhkar, hakusudii hivyo kama wanavyokusudia Murjia. Maki Murjia ndio itikadi yao kwamba mtu anakuwa ni mumin hata asiposali, hata asipofunga, hata asipofanya amali yoyote. Ndio akida ya irjia hiyo. Sheikh Albani hakusudii hivyo, anakusudia wale wanaosema kwamba yushtaratu lisihhati liman alla ya'mala ma'siya wa alla yaqa sahibuhu fi taqsir, kwamba mtu mwenye iman asifanye maasi yoyote kabisa wala asiingie katika uzembe wowote katika amali zake. Si kwamba anakusudia kwamba imani inathubutu bila amali njema, hakusudii hivyo. Qala waqad qarrara al-Albani rahimahullah anna al-amala la budda bihi fi thubuti al-iman kama raaita fima sabaqa fi al-faqrati athaniya. Alithibitisha al-Imamu al-Albani rahimahullah kwamba amal lazima kwa amal kuthubutu imani kwa sababu ya amali njema, kama ulivyoona katika hayo yaliyotangulia katika fakra hiyo ya pili. Qala wa azidu huna kalaman akhara lahu fi lmas'ala Haithu qala rahimahullah wa ala hadha fa idha qala almuslimu la ilaha illa Allah bilisanihi faalayhi an yadhumma ila dhalik ma'rifata hadhihi alkalima biijaz thumma bitafsil. Asema nazidisha hapa maneno mengine katika masala haya haya, wakati Sheikh Al-Albani rahimahullah aliposema, na kwa hili Muislamu akisema la ilaha illa Allah kwa ulimi wake ni lazima aongezee, pamoja na kusema hivyo aongezee kujua kalima hili kwa ufupi, kisha kwa upambanuzi. Fa alayhi an yadhumma ila dhalik ma'rifata hadhihi alkalima biijazin thumma bitafsil fa idha arafa wa saddaqa wa amana fahuwa alladhi yasduqu alayhi tilka alahadithu allati dhakartu ba'daha anifa. Akishajua na akisaddiq na akaamini, huyo ndiye ambaye zinafaa na kusilihi juu yake hadithi hizo nilizozitaja baadhi yake hapo nyuma. Muislamu akisema la ilaha illa Allah kwa ulimi wake lazima aongezee kujua kalima hili maana yake na yale masharti yake na madhumuni yake kwa ufupi, thumma bitafsil, kisha kwa upambanuzi. Fa idha arafa, akishajua, wasaddaqa, akasadiki, wa amana, na akaamini, fahuwa alladhi yasduqu alayhi tilka alahadithu allati dhakartu ba'daha anifa. Sasa huyo ndiye ambaye inafaa juu yake na kusilihi hadithi hizo nilizozitaja baadhi yake huko nyuma. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam mushiran ila shay'in min at-tafsil allati dhakartuhu anifa qala man qala la ilaha illa Allah nafa'athu yawman min ad-dahri. Mtume anasema anayesema la ilaha illa Allah, kalima hilo litamfaa siku moja katika zama zake. Kalima hilo akilisema hilo litamfaa tu yawman min dahrihi, siku yoyote katika umri wake atakaoishi duniani, kalima hilo litamfaa. Ai, maana yake kanat hadhihi alkalimati at-tayyiba ba'da ma'rifati maanaha munjiyatan lahu min alkhuludi fi nnar. Maana yake ni kwamba kalima hili zuri, kalima hili la tauhid, baada ya kulijua maana yake na utekelezaji wa madhumuni yake, kalima hili litamsalimisha na kukaa milele motoni. Sio nafsi ya kusema peke yake la ilaha illa Allah, hapana, kujua maana yake, kutekeleza madhumuni yake. Kutekeleza madhumuni ndio hizo amal, ndio hizo kufanya amal, si la ilaha illa Allah peke yake bila ulimi. Huswali, hufungi, hufanyi amali yoyote njema, hapana, hana maana hiyo. Idhan kanat hadhihi alkalimati at-tayyiba ba'da ma'rifati ma'naha munjiyatan lahu min alkhuludi fi an-nar, kalima hili litamfaa baada ya kujua maana yake na kutekeleza madhumuni yake, kalima hili litamsalimisha na kukaa milele motoni. Mtu anayekufa katika tauhid, hata akiadhibiwa kwa maasi yake aliyoyafanya, yauman atatolewa katika adhabu, atiwe katika pepo, bifadli tauhid, kwa fadhli ya kalima hili la ilaha illa Allah. Tumefahamu eh? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume anasema mtu ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Si kwamba ni kusema kwa ulimi peke yake, hapana. Alifanya amali njema akatekeleza madhumuni ya kalima hili, huyu ndio ataingia peponi. Qala wa hadha ukarriruhu likay yarsukha fil adhani, sema hili nalikariri ili lithubutu katika akili. Wa qad la yakunu qad qama bimuqtadaha min kamali al-amali salih walintihai anil maasi walakinahu salima min ash-shirki al-akbar. Asema huenda akawa ametekeleza, yani la yakunu qad qama bimuqtadaha, pengine mtu huyo Hakutekeleza madhumuni ya kalima hilo, min kamali al-amali salih, ukamilifu wa amali njema, walintihai anil maasi, na hakukoma maasia alikuwa akifanya. Walakinahu salima min ashirki al-akbar, lakini mtu huyu alisalimika na ushirikina mkubwa, akafa katika tauhid. Waqama bima yaktadhihi wa yastalzimuhu shurut al-iman min al-a'mali al-qalbiyya wadh-dhahiriyya, akatekeleza yale madhumuni na yanayolazimu masharti ya imani, ambapo ni amali za moyoni na za dhahir. Amali za dhahir ndio hizi amali njema tunazofanya, hasba ijtihadi baadhi ahli alilmi, kwa kulingana na ijtihadi ya baadhi ya ahli alilmi. Wa fihi tafsilun laysa hadha mahalla bastihi, na kuna upambanuzi mrefu hapa, si mahali pa kukunjuliwa upambanuzi huo. Kwa hiyo Sheikh Albani anakusudia kwa maneno haya kwamba al-amal al-imanu, hakusudii kwamba imani inathubutu bila amali njema, kwamba amal shartu kamalin fil iman. Kauli hii, ibara hii hakusudii kwamba imani inathubutu bila amali njema, hakusudii hivyo. Tumefahamu? Thumma qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, walaalla min almuhim an unabbiha huna, pengine katika jambo muhimu nielezee hapa na nitoe uzindushi, anna ala almuslim an yahrisa fi kalamihi fi umuri shar'i mastataa ala ittibai alalfadhi alwaridati fi alqur'ani alazim wassunnati an-nabawiyya. Ni lazima kwa Muislamu afanye pupa katika maneno yake katika mambo ya kisheria, mastataa, kiasi anachoweza kufuata matamshi yaliyokuja katika Qur'ani tukufu na sunna annabawiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama warada ani salafi salih, na matamshi yaliyokuja kutokana na watu wema waliopita, atumie matamshi yao. Aidha atumie Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya watu wema waliopita. Qala wa anta tara huna mithalan lidhalik, wewe hapa utaona mfano wa hilo. Fa inna mas'alata al-iman ustu'milat fiha alfadhun ghairu waridatin wala ma'thura, kwa sababu anasema mas'ala haya ya imani yametumiwa matamshi ambayo hayakuja katika sunna, yametumiwa matamshi ambayo ghairu waridatin wala maathura, hayakuja katika sunna wala hayakunukuliwa kwa Mtume SAW sallam. Sababat ihaman wa wahman ghaira maqsud, matamshi hayo yametumiwa, ndiyo maana yamesababisha iham, kutuhumiwa maulama na wahm, makosa ambayo si yenye kukusudiwa kwa matamshi hayo. Min qawlihim min dhalika, katika maneno hayo ambayo si maathura. Min qawlihim al-a'malu shartu kamalin fil iman, amali hizi ni sharti ya ukamilifu wa imani. Asema mfano wa misemo hii ndiyo inayotuhumisha kwamba mtu anatuhumiwa kwamba huyu anamaanisha kwamba amali si katika imani. Misemo kama hii al-a'malu shartu kamalin fil iman. Pia wa qawluhum al-a'malu shartu sihhatin fil iman, amal ni sharti ya kusihi imani. Pia msemo kama huu, umeelewa? Msemo kama huu anasema ni misemo ambayo haikunukuliwa kutokana na salaf. Qala fa inna itlaqa hadhihi al-ibara au tilka yuhimu bimadhahibi ahli albid'a, kuachilia misemo hii inadhanisha madhehebu ya watu wa bid'a au murjia na wengineo. Falula, msemo wa mwanzo ule al-a'malu shartu kamalin fil iman, falula tuhimu inda itlaqiha bimadhhabi al-murji'a. Huu msemo wa kwanza unadhinisha, ukiachiliwa hivyo unadhanisha madhehebu ya murji'a. Mtu akisema hivyo anatuhumiwa kwamba ana madhehebu ya murji'a. Wa anna al-amala laysa min al-iman.
Anatuhumiwa kwamba hizi amal si katika iman, wa anna al-imana yathbutu biduni amalin, na kwamba imani inathubutu bila amali yoyote. Msemo huu unaosema al-a'malu shartu kamali liman, wanielewa? Msemo huu ni katika misemo ambayo haikunukuliwa kutokana na salaf, pia unatuhumisha hivyo kwamba amal si katika iman. Wal ukhra, na huu msemo mwingine, al-a'malu shartu sihhatin fil iman, amali hizi ni sharti ya kusihi iman. Huu msemo huu nao tuhimu inda itlaqiha bimadhhabi al-khawarij, msemo huu nao unadhanisha, ukiachiliwa hivyo unadhanisha madhehebu ya makhawarij. Wa anna man qassara fil amal la yasihu imanuhu, na kwamba mtu anayefanya uzembe katika amali njema imani yake haisihi. Hii ni itikadi ya makhawarij. Kisha anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, wal haqiqa anna hadhihi al-alfadha mujmala la budda fiha min bayan, matamshi haya yameletwa kwa jumla, yameletwa kwa jumla jamala, lazima yabainishwe. Mtu akisema ibara hii lazima aiweke wazi, kwa maana kusudia amal ni sharti katika iman, hakusudii kwamba amal si sharti ya iman, abainishe. Fala tuqbalu wala turaddu illa ba'da listifsal an muradi ashabiha, msemo huo haukubaliwi wala hautakataliwa isipokuwa baada ya kupambanua muradi wa waliosema ibara hizo. Mwanielewa? Mpo sio? Qala fa in arada man qala al-a'malu shartu kamal, anayekusudia, akikusudia anayesema msemo huu kwamba hizi amali njema ni sharti ya ukamilifu wa imani, akisema hivyo, fa in arada man qala al-a'malu shartu kamal, akikusudia anna at-taqsira fil amal sababun fi naqsi al-iman fahuwa yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, akikusudia kwamba kufanya uzembe katika amali njema ni sababu ya kupungua imani yake, na kwamba imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Wa qad yanqusu hatta yazula idha taraka al-amala bilkulliya, na huwa ikapungua mpaka ikaondoka kabisa, akiwacha amali kabisa imani yake pia inaondoka kabisa. Ma'al qudra wa adami almani, pamoja na uwezo na kukosekana kizuizi. Akikusudia hivyo, fahadha maana qauli ahli sunna wal jamaa. Kama atakusudia hivi, hiyo ndiyo maana ya kauli ahli sunna wal jamaa, hiyo ni sawa sawa. Manielewa? Akikusudia anayesema kwamba amali hizi njema ni sharti ya ukamilifu wa imani, akikusudia kwamba kufanya uzembe katika amali njema ni sababu ya kupungua imani ya mtu, kwani imani inazidi kwa taa na inapungua kwa kufanya maasiya, na huenda ikapungua mtu akiwacha kufanya amali kabisa, imani yake inapungua mpaka inaondoka kabisa. Hiyo ndiyo maana ya kauli ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba al-imanu yazidu wa yanqusu, hiyo ni sawa sawa. Walakin al-khata'u fi al-ibara, lakini kukosea katika ibara ni kwamba akisema hivyo halafu asibainishe akaweka wazi. Wa in arada, makosa ni haya. Wa in arada anna al-imana yathbutu fi aslihi bighairi amal, akikusudia kwamba imani inathubutu kwa msingi wake bila amali yoyote. Wa anna al-amala laysa min haqiqati al-iman fahadha qawlu al-murji'a, akikusudia kwamba amal si katika uhalisia wa iman, haiko katika imani amali njema, hii ndiyo kauli ya Murji'a. Tumeelewa? Haya, msemo ule wa pili, msemo wa pili, wa man qala al-a'malu shartun fi sihhati al-iman, amali hizi njema ni sharti ya kusihi imani ya mtu. Idha kana muraduhu anna asla al-imani la yathbutu illa bi'amal, ikiwa muradi wake ni kwamba asli ya imani haithubutu isipokuwa kwa amali njema, Fala imana illa biamal, hakuna imani isipokuwa kwa amali njema. Wa man qassara fil amali anqasa min imanihi, anayefanya uzembe katika amali njema atapunguza imani yake. Fa idha taraka al-amala saliha bilkulliya, akiwacha kufanya amali njema kabisa, ma'al qudra, pamoja na uwezo wa kufanya amali hizo, wa adami lmani, na bila kukosekana kizuizi, dhahaba imanuhu, akiwacha amali njema kabisa, dhahaba imanuhu, imani yake yote inaondoka. Fa inna hadha huwa qawlu ahli sunna wal jamaa, hii ndiyo kauli ahli sunna wal jamaa, kauli hii ni sahihi. Idhi dhahir wal batinu mutalazimani, kwa sababu dhahir na batin ni venye kulazimiana. Fal a'malu shartun fi sihhati thubuti liman, amali njema hizi ni sharti ya kusihi kuthubutu imani ya mtu. Wa hiya shartun fi kamali limani ba'da thubutihi, na amali njema ni sharti ya ukamilifu wa imani baada ya kuthubutu imani yake. Sasa hii ni maana sahihi, ndiyo kauli ya Ahlusunna wal Jamaa. Lakini wa in arada anna man anqasa al-amala dhahaba imanuhu lianna al-imana idha naqasa ba'dahu dhahaba kulluhu fala yasihhu imanun ma'a naqsi al-amal fahadha qawlu al-khawarij. Akikusudia kwamba mtu ambaye anazipunguza amali zake, zikipungua amali zake imani yake yote itaondoka, na kwamba imani ikipungua baadhi yake ndiyo yote inaondoka. Mtu akifanya maasi ya moja tu imani yake yote imeondoka. Fala yasihu imanun ma'a naqsi al-amal, haisihi imani pamoja na upungufu wa amali njema. Mtu ikipungua tu amali zake njema, imani yake siyo sahihi. Hii ni kauli ya makhawarij. Tumeelewa kwamba mtu akifanya amali, yani akifanya dhambi kubwa moja tu tayari huu ni kafiri. Ndio amali njema moja ikipungua, huyu hana imani. Hii ni itikadi ya makhawarij. Umeelewa? Kwa hiyo kauli hii lazima ipambanuliwe. Mtu anaposema kauli hii kwamba al-iman al-a'malu shartun fi sihhati al-iman, lazima abainishe, aweke wazi, asiwache hivyo hivyo tu akanyamaza. Hapo ndipo atakapotuhumiwa kwamba aidha ana manhaji na madhehebu ya kikhawarij au ya hawa murjia. Asema Sheikh Bazmul, hal raaita miqdara at-tafsil wat-tatwil fi sharhi, je, umeshaona kiasi kile cha kupambanua na kurefusha katika maelezo? Pia wa miqdara alwahmi waliham alladhi yahsulu bisababi hadhihi alibarat, je, umeona kiasi cha tuhuma ambazo zinapatikana kwa sababu ya misemo hii ikiwachiliwa bila kuwekwa wazi? Qala wa yughni an dhalika jami'ihi an naqula kama qala as-salaf radiyallahu ta'ala anhum, inatutosheleza na misemo hiyo yote tuseme kama walivyosema salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim kuhusu iman. Wanasemaje? Al-imanu tasdiqun bilqalbi wa qawlun billisan wa amalun biljawarih yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah. Hii ndiyo ibara ya taarifu ya iman inda salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Imani ni kusadiki kwa moyo na kusema kwa ulimi na kufanya amali kwa viungo. Amali hizi njema ni katika iman. Al-imanu tasdiqun bilqalbi wa qawlun billisan wa amalun biljawarih. Imani ni kusadiki moyoni na kusema kwa ulimi na kufanya amali njema kwa viungo. Yazidu bitaa, imani inazidi kwa kufanya taa. Wa yanqusu bilmaasiya, na inapungua kwa kufanya maasiya. Kila mtu anavyozidisha kufanya taa ndipo imani yake inavyozidi, na kila mtu anavyofanya maasiya ndiyo imani yake inapungua. Wa qad yanqusu hatta yasira mithla alhaba wa yadima, na huwa ikapungua kwa sababu ya maasiya mpaka imani yake inakuwa ni kama vumbi, hana kitu, kwa Sababu ya maasi yake mengi anayoyafanya bila kumtii Allah. Hii ndiyo maneno na misemo ya Ahlusunna wal Jamaa kutokana na salafu salih walivyoelezea imani. Lakini ukisema misemo yako mwenyewe au ukitoa ibara nyingine ambazo hazifahamiki, lazima ubainishe waziwazi itikadi yako, vinginevyo utatuhumiwa na madhehebu haya ya mubtadia kina Murjia na al-Khawarij. Kisha anasema Sheikh Bazmul, wa akhtimu hadhihi alqadhiya bihadha an-naqli, asema namalizia masala haya kwa nukuu hii. Qala Ibn Abi Zaid al-Qayrawani almutawaffa sanata 86 ba'da 300 hijriya rahimahullah, anasema wa anna al-imana qawlun bil-lisan wa ikhlasun bil-qalbi wa amalun bil-jawarih wa yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah naqsan an haqa'iqi al-iman la muhbitan lil-iman. Anasema Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, tumesoma risala yake hii, anasema imani ni kusema kwa ulimi, wa ikhlasun bilqalbi, na kutakasa moyoni, na kufanya amali kwa viungo, na imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Naqsan an haqaiqil kamal, upungufu huo wa maasiya ni upungufu wa uhalisia wa ukamilifu wa iman. La muhbitan liliman, si kwamba maasiya hayo yanaporomosha imani yake yote, sio hivyo. Wala qaulun illa biamal wala qaulun wa amalun illa biniya, hakuna qaul isipokuwa kwa amal, na hakuna qaul na amal isipokuwa kwa nia. Wala qaulun wa amalun wa niyya illa bimuwafaqati sunna, hakuna kauli inayokubaliwa na amali inayokubaliwa na nia inayokubaliwa isipokuwa kwa kuwafik sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kauli yoyote haikubaliwi la ilaha illallah isipokuwa kwa amali, lazima ufanye amali njema. Wala qaulun wa amalun illa biniya, wala haikubaliwi kauli wala amal isipokuwa kwa ikhlas. Kadhalik wala qaulun wa amalun wa niyya illa bimuwafaqati sunna, hakuna kauli inayokubaliwa wala amali inayokubaliwa amali njema wala ikhlas isipokuwa kwa kuwafik sunna nabawiya. Mambo haya lazima yanakuwa sambamba, al-ikhlas wa muwafaqatu sunna, lazima mambo haya sambamba. Kauli yoyote haikubaliwi, amali haikubaliwi, pia ikhlas haikubaliwi illa bimuwafaqati sunna. Hawa wanaofanya bid'a wanafanya kwa ikhlas, si ndio? Wao wanadai kwamba wana ikhlas, lakini je, kuna sunna? Je, katika bid'a zao kuna muwafaqatu sunna? Hakuna. Kama hakuna, zero amali zao. Unanielewa? Kwa ikhlasi pia haitoshi kwamba mtu anafanya amali kwa ajili ya Allah lakini hakuna muwafaqatu sunna, haitatosha ikhlasi yake. Kwa mfano, mtu ana ikhlas akasali salatu subhi rakaa tatu, akaona kwa ajili ya Allah mimi niongeze rakaa moja kwa ajili ya Allah salatul fajr, itafaa? Haikubaliwi. Sababu gani? Sio sunna. Mtume hajafundisha kwamba salatul fajr rakaa tatu. Kwa lazima muwafaqatu sunna katika amali zetu, katika akwali zetu, katika ikhlas, lazima kuwe na muwafaqatu sunna. Pia anasema Ibn Abi Zaid rahimahullah, wa annahu la yakfuru ahadun min ahli alqibla bidhanbin, na kwamba hakufuru yoyote katika Waislamu kwa dhambi. Dhambi yake haimtii katika ukafiri, wa in kana kabira, hata kama dhambi yake hiyo ni kubwa, haimtii katika ukafiri dhambi. Akilewa, Muislamu analewa, ni mlevi, bado Uislamu wake upo, ulevi wake hautamtoa katika dini. Umeelewa? Muislamu azini, lakini afanya amali njema nyingine, zina yake haijamtoa katika Uislamu, ni mpungufu wa imani. Umeelewa? Ni mpungufu wa imani kwa sababu anafanya maasi makubwa, lakini bado huyu ni Muislamu, hajatoka katika dini kama wanavyodai makhawariji. Wala yuhbitu al-imana ghairu shirki billah, Hakuna inayoondosha imani na kuporomosha imani yake mtu isipokuwa kumshirikisha Allah na vitu vingine. Shirki ndiyo inayobatilisha Uislamu wa mtu na imani ya mtu kabisa. Qala subhanahu wa ta'ala, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Allah anamwambia mtume wake, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Umeshapewa wahi wewe na mitume waliokuwa kabla yako kwamba ukifanya ushirikina mkubwa, la yahbatanna amalu, amali zako zote zitaporomoka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wenye kupata hasara. Kwa hiyo ushirikina mkubwa huu unabatilisha Uislamu wa mtu, anakuwa si Muislamu tena, si muumini tena, ni mshirikina, na amali zake zote zero, thawabu zake zote hana tena. Ushirikina mkubwa huo. Wa inna Allaha tabaraka wa taala qala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Mtu akifa ni mshirikina, Allah hamsamehe huyo, ni milele motoni. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Haya ni maneno ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, akithibitisha itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa kwamba iman ni qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil jawarihi wal arkan yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ma'siyati arrahman. Hatuweza kumaliza hapo. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, aslu al-imani fil qalbi, msingi wa imani ni moyoni. Wa huwa qawlu alqalbi wa amaluhu, na hiyo imani ni maneno ya moyoni na amali zake. Wa huwa iqrarun bitasdiq walhubbi walinqiyad, na hiyo iman ni uthibitisho kwa kusadiki na kumpenda Allah na kufuata amri zake. Wama kana fil qalbi fala budda an yadhhara mujibuhu, yaliyokuwa moyoni lazima idhihiri mujibu wake wa muktadhahu, na madhumuni yake, ala aljawarih, kwa viungo. Anayoitakidi mtu moyoni lazima yathibitishe na viungo vyake amali njema. Ndio lazima yathibitishe na viungo amali njema, kama alivyosema Al-Hasan al-Basri, al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ni ile iliyotulizana katika moyo na amali njema zikasadikisha imani yake. Qala wa idha lam ya'mal bimujibihi wa muqtadahu dalla ala adamihi au dhu'fihi, asipotekeleza mujibu wa imani yake na madhumuni ya imani yake, hii inafahamisha kukosekana imani yake au udhaifu wa imani kama hafanyi amali njema. Walihadha kanat al-a'malu adh-dhahira min mujibi imani al-qalbi wa muqtadahu. Kwa hiyo zimekuwa hizi amali njema za dhahiri tunazozifanya ni mujibu wa imani ya moyoni na ndiyo madhumuni yake, ndiyo madhumuni ya imani ya moyoni kufanya amali hizi njema. Wa hiya tasdiqun lima fil qalbi wa dalilun alayhi, hizi amali njema ni kusadikisha imani iliyo moyoni na ni dalili ya imani hiyo. Hizi amali njema wa shahidun lahu, na ndiyo ushahidi wa hiyo imani ya moyoni. Wa hiya shu'batun min majmu'i al-imani al-mutlaq, amali hizi njema ni sehemu katika jumla ya imani iliyoachiliwa. Wa ba'dhu lahu, na ni baadhi ya hiyo imani. Lakin ma fi alqalbi huwa al-aslu lima ala aljawari, lakini imani iliyo moyoni ndiyo msingi wa hizi amali zinazofanywa na viungo. Kama qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, innal qalba malik, moyo ni mfalme, wal a'dha'u junuduhu, na viungo hivi ni askari wake. Abu Huraira radhiyallahu anhu as-sahabi al-jalil yaqul innal qalba malik, moyo ndiyo mfalme, wal a'dha'u junuduhu, na viungo hivi ni askari wake. Fa in taba al-maliku tabat junuduhu, moyo ukiwa mzuri, mfalme akiwa mzuri, hawa askari wake nao watakuwa wazuri. Wa in khabutha almaliku khabuthat junuduhu, Mfalme akiwa mbaya, hawa wanajeshi wake, askari wake pia watakuwa wabaya. Ina maana moyo ukiwa mbaya na viungo pia vitakuwa vibaya. Wa fi sahihaini anhu an Abi Huraira an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha laha sairul jasad wa idha fasadat fasada laha sairul jasad ala wa hiya alqalbu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hiyo iliyo katika Bukhari Mtume na Muslim, Mtume anasema katika mwili kuna kipande cha nyama, kikiwa kizuri mwili wote utakuwa mzuri. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha laha sairul jasad, katika mwili wa kila mtu kuna kipande cha nyama, kikiwa kizuri mwili wote wake utakuwa mzuri. Wa idha fasadat, kipande hiki cha nyama kikiwa kibaya, fasada laha sairul jasad, mwili wake wote utakuwa mbaya. Ala, fahamuni, kipande hicho cha nyama, wa hiya alqalbu, ni moyo. Moyo ukiwa mbaya viungo vyake vyote mtu vitakuwa vibaya. Moyo ukiwa mzuri viungo vyote vitakuwa vizuri. Tumeelewa eh? Qala ta'ala fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Macho hayawi pofu, upofu wa macho sio aibu, lakini upofu wa nyoyo, nyoyo zikiwa pofu hazioni haki, hazikubali haki. Sasa moyo huo, sasa mwili wake wote utakuwa mtu mbaya, kwa sababu moyo wake mbaya umekuwa pofu, hauoni wala haukubali haki. Unaelewa? Hadha huwa maana qauli Abi Huraira radhiyallahu anhu, innal qalba malik wal a'dha'a junuduhu fa in taba al maliku tabat junuduhu wa idha khabutha al malik khabuthat junuduhu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.